Mikataba mikubwa tu na wawekezaji wanaotoka nje. Ni kweli sheria zetu zinataka tunapopata mzozo na mwekezaji aanze au atumie sheria zetu za ndani. Lakini kama mtu anakuja na fedha yake kubwa anaiwekeza ndani ya nchi, tunakwenda na uwekezaji ule, mzozo unapotokea unamwambia mimi nitakuhukumu. Umetoka kwenu umekuja kuwekeza kwangu, lakini kutokea mzozo mimi nitakuhukumu. Nadhani haileti sura nzuri sana kwa wawekezaji. Wengine wanatukimbia kwa sababu hiyo. Wanatukimbia kwa sababu hiyo. Nina mifano hai mkononi. Kuna miradi mikubwa mitatu minne hivi, wawekezaji wanakuja na pesa kubwa sana, lakini tumenegotiate, tumefika katikati, mwekezaji anasema unapotokea mzozo twende kwa mtu wa tatu, usije kwangu nisihukumiwe na wewe, twende kwa mtu wa tatu. Sisi tunasema hapana, unapotokea mzozo mimi mwenyewe nitakuhukumu. Sasa wewe umekula pesa yake, amekupa ajira, uwekezaji huko kwako, kisha ukitokea mzozo unamwambia mimi nitakuhukumu. Tuwe wa kweli jamani, kuna haki hapo? Kuna haki hapo? Pamoja na kwamba tunasema, nadhani kwenye sheria ya kulinda uwekezaji AG tuitizame vizuri. Sheria ya kulinda uwekezaji tuitizame vizuri. Kuna mashauri ambayo kweli tunaweza tukayafanya hapa ndani, lakini kuna mashauri ambayo mwekezaji aliye serious ukimpa kipengee hiki haja anakimbia. Sekta zinarudi kwangu, mama, tumekwenda vizuri lakini tumekwama hapa. Nikicheki upande wa pili wanasema hatuji kuwekeza pesa hizo zote alafu kitokea mzozo nyie ndio mtuhukumu, haiwezekani, hatuwezi kuja kwenye hilo. Nadhani tizameni vizuri. Mimi si mtaalamu, nyie ndio wataalamu wa sheria, litizameni vizuri hilo. Lakini jengine, kuna ombi hapa limeletwa.